Naomba mwambie mama, mimi sihitaji hayo mang'amng'amu anoniletea, mauzauza anoniletea kila kukicha, sina amani, naumwa, naumwa, nafanya nini?
Kwa mwanga dada huyu bibi.
Sihitaji, ndio ishamaliza.
Unauma kwa ajili yake. Kwa hiyo mwanga.
Sihitaji maneno na yeye, mwambie kabisa sihitaji maneno na yeye, ukiwemo na wewe, sihitaji kabisa, sihitaji.
Mama yako mko kwani unamuita mwanga? Mama mko anakuzalia mume. Mimi kabisa, mimi simo. Mimi simo katika huo uchawi.
Naombeni kabisa, sitaki.
Yaani sio msubiri mama yako mkwe, umwambie mkono unakuumaje, tumbo unalisikiaje, unapojisikia kila kitu cha mwili msubiri mama yako mkwe.
Naumwa mkono huu bado hata hujapona, sihitaji, sihitaji maneno na nyie.
Na mimi salamu sizitaki. Mimi sio njiwa, wala sio kipeperushi, wala sio gazeti.
Ah, mimi nimekwambia tu, nimekwambia tu kwa maelewano tuelewane.
Umeelewa? Ila huyo mwanga msubiri kwa alipoenda atarudi. Nitamwambia kabisa mkaza mwana akaja akakuita mwanga, anasema wewe ndio chanzo cha kuumwa ni yeye.
Mbona nyie mnapenda wenzenu kuwatesa katika haya maisha?
Sasa unateseka na nini dada?
Nilichowakosea nyie binadamu ni nini?
Msubiri aje mkweo atafika hapa.
Nimewakosea nini?
Na hivyo simu yangu tu ina hela lakini ningeweka.
Hivi nilichowakosea ni nini kwenye haya maisha mimi?
Odi odi.
Wewe dada jilize, jitathmini.
Odi odi humu ndani. Odi.
Karibu.
Eh. Latifa. Latifa.
Karibu.
Sante sante. Mbona kuna naona kama mnalia, kuna nini tena hapa?
Huyu bibi kaja, nimemkaribisha.
Ndio. Eh.
Karibu, ingia ndani.
Eh.
Ndani hataki kuingia. Karibu pita, namwambia karibu chai umekunywa pia chakula hataki kula, umeelewa?
Hataki.
Hataki hata kula. Anavyodai yeye kuumwa kwake maradhi yake mamake mko ndo mwanga pamoja na mimi, mimi nahusiana na nini?
Shida ni nini sasa hapo? Mbona tunashindwa kuelewa?
Anachosema maradhi anachoumwa mama mkwe ndo mama yake mkwe ndo anamroga.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Na mimi nashirikiana na mama yake mkwe kweli. Mama yake mkwe anaweza akawa mwanga. Alokuzalia mume. Haya mimi nimpendeje huyu?
Da Latifa.
Napika chakula nampelekea. Kanifukuza mpaka kwake.
Latifa pole.
Anasema mimi ndo namjaza mabalaa ya kuumwa. Basi amsubiri huo mkwe wake anasema mwanga, amsubiri kwa alipoenda. Leo atarudi. Mimi simu yangu saizi haina vocha. Lakini nitatafuta vocha nitampigia. Naambia wewe bibi unaosemekana mwanga unamroga mkaza mwanao, rudi huo uchawi umtoe. Maana si wengine hataki kuitwa kwenye makundi kabisa.
Se, yuko wapi sasa mama mkwe?
Kuna sehemu kaenda.
Batuli, Batuli, wewe unaongea tu, lakini kwenye hili jambo mpo wote. Mimi ninachotaka kuambia tu, sihitaji ugomvi na nyinyi.
Mimi sipo bwana, mimi sipo sijui. Mwenyewe na mamangu kibao, kazi zangu zote zinanishinda.
Latifa, mimi huko nilikotoka sitaki nirudi tena. Nimeacha mambo hayo.
Sasa hiyo mimi zinanishinda.
Nimeacha nimeacha kabisa mambo hayo. Mimi ninachokuomba, akija mama yako naomba mwambie, sihitaji kurogwa, nimechoka, niacheni na maisha yangu mwenyewe yananishinda. Hapa nilipo mimi mwenyewe na mambo yangu kibaya yanonisibu. Naombeni mniachie jamani, mtoto wa mwenzenu, kila siku mimi, kila siku mimi, kila kukicha mimi.
Kwa hiyo wewe huyo mganga wako ndo kakwambia mimi mwanga na mamangu.
Sina mganga, sina mganga, ila ndio hivyo nimeshawaambia.
Sasa nani alokuambia? Una ushahidi gani? Unajua mambo ya uchawi sio madogo wewe dada. Huko ukazaa mwana utakaa pembeni, unaweza ukaingia ndani wewe bibi, ukaenda jela kabisa kwa kumsinza mtu mwenzio mwanga.
Mtajua wenyewe bwana, ila mimi tu nimeshawaambia. Ndio hivyo nimeshamaliza.
Sasa msubiri arudi. Ataingia leo leo nakwambia. Kama nauli kakwama.
Kama nyie sio wanga, yale mapaka yalikuwa ya nini kwangu?
Mpaka mimi nimeshakuletea kwako.
Mbona sasa hivi yameisha?
Atarudi wewe bibi alipoenda wala achelewe. Nafikiri anachelewa mwandishi.
Vile vitu ulivyokuwa unaniwekea wewe kwenye chakula sasa hivi mbona havipo? Sasa hivi naendelea vizuri.
Mimi chakula napika mko wako, mimi nakupa chakula kuleta nyumbani kwako bibi. Sija muda kupika.
Ndio basi mtajua wenyewe kama mlikuwa mnashirikiana na mama yako.
Upo.
Mimi ndio nimekwambia tu sihitaji maneno na wewe.
Mpeleke. Mimi nishirikiane naye mimi. Sishirikiane naye uchawi. Mimi nashirikiana na vitu vingine lakini uchawi mimi sina.
Sihitaji maneno na mtu, ndio nimeshakwambia sihitaji, sitaki.
Huyu bibi ndugu mwandishi ninachokwambia, yeye hajakuja kwa wema.
Latifa.
Kaja kwa shari.
Latifa.
Hapa ni kwa wakwe zake lakini kaja kwa shari.
Wo. Eh.
Hajaja kwa wema. Kwa sababu kama alikuja kwa wema, angekuja angenipa, angekuja kwanza akaingia ndani akanielezea anachoumwa ni kitu gani.
Yangeisha.
Na nikampigia mkwe wake simu akaja akampokea akamueleza. Yeye ananishautia mimi, anasema mimi kwamba mimi ndo namroga nashirikiana na mama yake yupi.
Ah, okay.
Kama chakula akipika mama yake, mimi kwanza unavyoniona mimi sio mshindaji nyumbani, kutwa niko juu juu kama
Kauli zake yeye mwenyewe, kauli zake ndo zinazomfunga.
Mm.
ndege. Chakula nikuta kimepikwa, basi ulishika peleka kwa wifi yako, unaacha kupeleka, unapeleka.
Yeah.
Nikifika pale pia mwisho wa siku nimefukuzwa kwa huyu bibi. Naonekana kama mimi ndo nazidisha uchawi. Mimi napewa tupeleka.
Ndo sitaki jamani, sitaki.
Sasa na huyu mkwe wake leo hayupo ninapokuambia. Tena hajaondoka hii alfajiri.
Niacheni mume wangu niishi mwenyewe na maisha yetu.
Kaondoka tangu jana saa 8 usiku.
Sitaki.
Kwani Wifi Batuli, hamna siku ambayo umeshawahi kumfanyia kitu ambacho sio kizuri hapa Latifa labda pengine?
Sijui labda wewe mkwewe. Mimi mwenyewe sina, anajua sina muda.
Eti.
Unaulizwa wewe unasemaje? Sijui mkweli.
Labda mkwe wake.
Mbona unamkandamiza sana mama yako na kati na wewe pia ni mmoja wapo?
Mimi mama yule ni mama yangu na yeye ni wifi yangu. Umenielewa?
Okay.
Mimi nimetoka kazini kwa mishemishe zangu nimekuja hapa chakula Batuli peleka kwa wifi yako nitakataa. Na najua kule kuna mgonjwa.
Hapana.
Umenielewa?
Hapana. Yeah.
Lakini mwisho wa siku kule nimestopeshwa mimi naonekana kama mimi mwanga.
Mtajijua wenyewe na mabala yetu.
Umenielewa?
Ndio nishawaambia na ndio nishakuja kutoa vipande vyenu.
Twashirikiana. Umenielewa? Sasa haya maneno anayosema amsubiri huyo shoga alotoka leo tangu jana usiku.
Sitaki. Mimi bado naumwa, sijapona vizuri. Subirieni nipone vizuri, ndio mambo mengine yataendelea.
Umenielewa? Sasa kama kupona kwa staili hiyo utaweza kupona kwa sababu unakuja unasema kabisa wange na maana dawa zitazidi.
Nitapona tu, yaani kupona nitapona.
Ndio nakwambia hivi huyo bibi aloenda huko ndio
Kupona nitapona na uhakika.
Hmm.
atakuja na mengine zaidi kwa sababu hapo ndo unamzidisha.
Ah, kumbe unathibitisha kama mamako mwanga. Unaposema sina uthibitisho.
Ndio na kwa sababu umeshasema mwanga, ina maana ni mwanga.
Wewe mwenyewe unathibitisha hapo. Umeona unathibitisha.
Ina maana ni mwanga wa kupitiliza. Sasa mambo umekuja hapa ina maana umeshaambiwa.
Sasa Latifa, Latifa.
Nini?
Ase Wewe tunajua bado ni mgonjwa, alafu unakuja huku.
Mimi naumwa bado, ila ndo nimekuwa huku.
Au mgonjwa angetembea?
Naweza natembea. Wewe mtu ulikuwa unataka nikae kitandani siku zote?
Anatembea mgonjwa, mgonjwa atembei we kaka.
Ulikuwa unataka nikae kitandani siku zote?
Mgonjwa atembei. Na maana mama yake mkwe sina mroga, basi ataendelea vipi
Labda
Umeona watu wachawi jamani nyie.
kumroga?
Alikuwa anataka nikae kwa taarifa yako umechemsha.
Latifa, wewe umejuaje hili?
Labda yeye kuna mtu kamwambia, labda Mwanga anamjua Mwanga
Wewe umejuaje hili kama hawa ndo wanakuroga?
Kuna mtu ananiambia
mwenzie.
Yupi huyo, unaweza ukatuambia ni nani labda?
mjomba wangu.
Mjomba wako.
Na unaona kazi.
Yeye mjomba wako amepata wapi taarifa hizi?
Kama mjomba wangu ni mtaalamu kwenye mambo haya.
Ni mganga?
Ehe. Kwa hiyo mimi mpaka kupona mpaka kufikia nani hatua hii mpaka ni mzima nafikia hadi hatua kusema ngoja nije niwaambie hao ukweli kwamba sitaki kufuatiliwa maisha yangu.
Eh. Mm.
Ni mjomba wangu kaniambia yeye mwenyewe kwamba nenda, nimeruhusiwa, nenda kawaambie tu.
Mm. Mm.
Ili mradi mambo mengine asije akatokea baadaye tukaja kuona na nini wabaya. Kwa sababu unapokuwa
Ndugu mwandishi, mimi sina mengi.
Mm.
Sawa?
umefanywa jambo hili,
Eh.
Mimi sina mengi ya kuongea.
Eh.
Ila huyo bibi aliondoka mama anarudi.
Mm. Bibi si ni mama yako lakini?
Si mama yangu aloenda huyo anarudi.
Mm. Mm. Mm.
Akirudi hizi salamu za huyu mkwewe atazikuta kama zilivyotoka, umenielewa?
Eh. Utazikuta. Eh. Eh.
Atazikuta na nyinyi mkiwa mashahidi. Umenielewa?
Mm.
Huo uchawi utajulikana kama alilotoa mama yake mkwe akamroga huyu.
Mm. Mm.
ndio huo uchawi mliuleta wote, mliuleta wote.
Kama ni mimi utajulikana, ila ngoja arudi. Mimi sina mengi ya kuongea sasa hivi.
Wewe arudi asirudi mimi hanihusu, mradi nimeleta ujumbe, mradi umfikie.
Lakini inasemekana wewe hapo ndio ulikuwa unamwekea kule, unaenda kumkorogea chakula wakati anaumwa, kumbe
Yeye ndo alikuwa analetea madawa, ndio maana nimekuja nimemkuta nimeona
Mimi chakula napewa napeleka, ndugu mwandishi, nitakataa.
unamchanganyia.
Nimepewa mzigo peleka, unakataa. Na ni kwa wifi yako.
Sasa nasikia ndio ulikuwa unaweka vidawadawa humo.
Mimi niweke dawa kabisa, nimwekee dawa, sije kumwekea dawa wala muda huo sina. Chakula mimi napewa na mama yake mkwe, peleka.
umeniwekea. Umeniwekea na huo thibitisho, nimeambiwa nije niseme kabisa.
Si unanielewa?
Sio kama sijaambiwa kuja kusema, nimeambiwa niseme.
Ila mama yake mkwe anarudi, unafikiri? Yaani anarudi hata kama nauli kwa kakwama, mimi nitamtumia, nitatoa hela yangu yote ya akiba ndani.
We tuma usitume, utalijua mwenyewe na balaa lako.
Umeelewa? Aje ili ubibi huyo mjomba wake naye ataikwa katikati.
Mimi bado nimeshasema.
Ijulikane ni nani mwanga kati ya mjomba wake yeye na yeye mwenyewe.
Wala mjomba wangu wala muda mchafu. Muda mchafu wala.
Kwa kweli kwa hili sasa tunashindwa namna hata ya kulifanya.
Mimi nimekuja kusema, nimemaliza.
Namna itapatikana yule bibi
Sawa.
Yaani mimi nimemaliza, kama nimemaliza
atakaporudi. Umenielewa?
Mm.
Ndio subiri mkweo atakaporudi.
sina mengine ya kusema.
Ndio ndugu yako atarudi leo.
Nimemaliza, sina.
Basi amemaliza.
Yaani hata lala.
Kikubwa nimekuja kukwambia wewe ukweli, bali najua
Kwa hiyo
Msubiri ujumbe, mimi sina ukweli na wewe.
ujumbe utafikia. Sina muda wa kumsubiri.
Umenielewa?
Yaani mimi narudi kwangu, aje, aje, aje.
Atakuja huko kwako. Kama ulivyokuja hapa naye atakuja huko kwako.
Daratifa, kwa hiyo hamna jambo jingine la kuliongea hapa.
Yaani mimi namgoja, mimi nimeshasema namgoja.
Wewe ngoja tu atafika leo mapema
Ila ndo nimekwambia hivi,
Mm.
tu sana. Yaani atafika mapema, atafika mapema sana.
huo ujumbe naomba nifikishiwe, sihitaji kurogwa rogwa, nimechoka.
Atajulikana kama anakuroga, akuroge, akutaki, akutaka, itajulikana kwenye hiyo ndoa.
Nimechoka na maisha yenu, nimechoka.
Kama unatakiwa kwenye ndoa utakiwa tuwezi kujua.
Ndoa yangu ipo, mimi najua ndoa yangu ipo.
Wala haitakuwepo kwa staili yako kumtukana mama yako mbwa kumuita mwanga, wala
Ipo.
Mambo ya mawifi hayo.
haitakuwepo.
Najua mwenyewe.
Mambo ya mawifi hayo mpenzi mtazamaji.
Ndio nishamaliza. Yaani mimi siongei sana wewe ndio hivyo mwambie.
Ndio na wewe ndio itajulikana hiyo ndoa hapo baadaye. Atarudi tu wewe bibi aloenda, wewe mama alipoenda.
Utajijua mwenyewe.
Anarudi. Tuone kama huyo Alex ataendelea kukaa naye kama yeye ndo kamzaa.
Ase. Dada Batuli, wifi.
Ndio.
Sisi ngoja tuende bwana.
Nyie nendeni, lakini wewe mama atarudi. Mambo ya kuja kwa maharibia na mudi haiwezekani.
Mm.
Mtu umekaa nyumbani una hofu yako, usitulie, wambua mwanga, wambua mchawi kwa ndoa za wengine.
Mm. Mm.
Ndoa zao zinawashinda huko, kuheshimu wakwe zao wanashindwa, adabu hawana, heshima hawana, hawajafunzwa kwao, waite watu wanga. Matatizo yako, nuksi zako, mimba yako imekuingia vibaya, unataka kumuona kila mtu mwanga. Watu wenye mimba nyingine, mimba za kubeba bila tarehe maalum zina tabu sana.
Dada unaongea wewe.
Mama njoo hivi.
Ase, sisi ngoja tuende. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, hatuna mengi zaidi, ngoja tuende.
Anarudi nakwambia, wewe mama alipoenda ndio atakuja kutegua kama kamtia mke wake, kamunguza mkono, atajulikana kamroga wapi.
Mm. Mm. Okay, asante.